Mmenimiss vile nimewamiss. Leo nimesema lazima nije tuchapiane. Mimoto. Haya, nimewaona. Sasa leo nimekuja hapa South B kwa sababu nilikuwa nimemiss watu wangu. Na mimi nawaheshimu sana watu wa South B kwa sababu nilianza siasa na nyinyi. Na mimi bado ni yule yule Sonko masonko yote duniani. Kwa hivyo leo kwa sababu nilianzia siasa hapa South B ikiwa Makadara, nimesema hapa pia nije hapa leo tuanze safari nyingine mpya pamoja na watu wangu. Na mimi ningependa kusema hivi, mjue mimi Sonko nilitolewa sababu ya kupigania haki zenu. Nilitolewa kwa sababu nilisema maskini hawezi pigwa Nairobi nikikua. Wakadhani wamenimaliza, lakini kuna Mungu mbinguni na kuna nyinyi watu wangu. Na nyinyi nataka kuwaambia hivi, siasa imekaribia. Sasa hivi mtaona matapeli wakija kuwadanganya tena. Sasa nataka kiongozi mmoja wa kina mama, kiongozi mmoja wa kijana aje hapa niambie zile shida ziko hapa South B, alafu nijue shida zenu, nijue vile tunatembea hii safari pamoja. Tumeelewana? Tuongee vile mtapata kazi. Tumekubaliana? Tuongee vile wale single mother viongozi wametaja vile tunawasaidia wajitegemee. Sisi tunaheshimu watu wote. Tunasikia Kalecha anasimama, Shalina anasimama. Kuna mahali tumesimamisha bodaboda, kuna mahali tumesimamisha malaya, na akiingia ata reform. Tumeelewana? Kwa hivyo hii ndio hasla ya ukweli, ile ingine ni bandia. Tumekubaliana? Sisi tunataka kugeuza maisha ya kila mtu. Tunataka kugeuza maisha ya mwizi, tunataka kugeuza maisha ya malaya, maisha ya single mother, maisha ya kijana la mawe, maisha ya kijana wa South B. Sawa sawa sawa. South B! South B! Vijana! Vijana! Waraba! Waraba! Ongea, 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 ongea.
Wamama mwa. Tunashukuru, tunarudisha shukurani kwa siku ya leo umekuja hapa Mwesh. Sisi kama vijana wako, vijana wanateseka hapa, sio miradi peke yake. Sawa, kuna wale wako na mabodaboda zao wanasumbuliwa na mapolisi hapa nje nani. Kweli vijana hapa wanajituma huku nje, lakini maserikali wanashika wakiwarudisha huko ndani bana. Kiongozi, angalia vijana wako ache kushikashikwa hapa Landmawe na South B. Vijana wanashikwa mapikipiki zao bana. Na.
Haya, LDP. Hiyo chama ndiyo chama ya Kanairo. Tumeelewana? Hiyo ndio bedroom ya Kanairo. Tumekubaliana? Sasa tulia. Sasa nimesikia vilio vyenu, vile nimesikia viongozi wenu. Single mothers nimewasikia. Vijana nimewasikia. Landmawe nimewasikia. Watu wanaita goons, mimi siwaiti goons, mimi naita vijana wangu. So nawaomba mnyamaze, sawa sawa? Ndio tukikuja hapa tukuwa na solution ya kila mwana South B. Hii kelele inaturegesha nyuma. Sawa sawa? Yule kiongozi wa Landmawe amesema Anataka vijana mwe mnakuja kwa ofisi yangu. Nimekubali kuanzia kesho njooni. Sawa? Na wacha tuelewane. Wacha tuelewane. Msikuje kama mmepiga chingiri. Chingiri mtapiga baada ya kazi. Sawa? Tufanye hivi, mtapanga vile nilikuwa nimewapanga zamani. Kila base wajipange kimakundi makundi, Landimawe, Fuata Nyayo, Hazina, kila mahali. Sawa sawa? Alafu hii kelele ya ulevi isaidii. Mimi nataka kila kijana tuhakikishe anaweka pesa kwa mfuko yake. Tumekubaliana? Tuongee vile mtapata kazi. Tumekubaliana? Tuongee vile wale single mother viongozi wametaja vile tunawasaidia wajitegemee. Sisi tunaheshimu watu wote. Tunasikia Kalekye anasimama, Shalina anasimama. Kuna mahali tumesimamisha bodaboda, kuna mahali tumesimamisha malaya, na akiingia ata reform. Tumeelewana? Kwa hivyo hii ndio hustler ya ukweli, ile ingine ni bandia. Tumekubaliana? Sisi tunataka kugeuza maisha ya kila mtu.